Jana watu walishangaa sana kumuona Harmonize ya Avic Town. Kaenda kufanya nini Harmonize?
Si mwananchi yule pale. Hawezi kushangaa. Yule kaenda kufanya mazoezi, kacheza nini? Ni sehemu ya Yanga Harmonize. Yaani Harmonize ni sehemu ya Yanga. Umesikia? Kama ilivyo kwa Simba. Simba ni sehemu ya furaha ya Yanga. Kwa hiyo hata Harmonize ni sehemu ya Yanga. Hakuna kitu cha ajabu.
Watu wameshangaa sana, mbona anafanya mazoezi na timu kabisa?
Yes.
Sini ya timu.
Timu wakati mwingine tunapoelekea kwenye mchezo mgumu ni lazima kunakuwa kuna plan B, yani plani za kwamba timu icheze ikiwa ina enjoy. Kwa hiyo mazoezi ya siku ile ilikuwa ni kwa sababu ya kiakili. Ndio maana akaenda Harmonize, wana fly nini, wanacheza, msanii yupo ameimba nini, si unaona? Yani tumerelax kwa sababu mechi ya mbele sisi tunachukulia kama mazoezi ya kucheza na Club Africain.
Wanakuambia wenzenu wanaita watu wa maana, nyewe mnamuita Harmonize kweli? Si anaenda mambo yanaenda kuharibika huko.
Mambo yaharibike.
Wenzenu wanafanya mazoezi, nyewe mnaita Harmonize aje kwenye timu?
Tunataka angalau na wenyewe tufunge. Yaani tumechoka. Unbeaten mechi 43 kwetu mzigo. Sisi tunataka angalau tufungwe. Huwa tunatamanigi kufungwa. Hawezi wa Tanzania kutufunga. Hizi timu za Tanzania za kawaida sana. Kweli mnashindwa kutufunga mechi 43?
Eti Harmonize ataka akipewa namba Aziz Ki anacheza.
Ah, sasa hiyo mimi sijasikia.
So anasema watani.
Sasa unafikiri mimi nikipewa namba ya Messi sichezi? Hata nisipofunga lakini si nimecheza. Mimi hata ukinipa namba ya Messi nacheza mimi.
Eh?
Ukinipa namba ya Messi nacheza.
Mbona ile chenga ilipiga Harmonize kaituliza kampiga chenga Aziz Ki. Umeona zile clip zile zilikuwa zinapostiwa?
Mimi mwenyewe nakwambia ukinipa hiyo namba ya Messi sijaziona mimi.
Zile clip makamu uliziona? Harmonize kautuliza hivi kampiga tobo Aziz Ki.
Si mchezaji yule Harmonize anajua boli bwana. Mimi Harmonize nimewahi kumshuhudia. Harmonize anacheza mpira. Harmonize usimfanani, yani yule ni msanii kama Kiba niseme. Kiba naye anacheza mpira. Utashangaa kwani sikacheza ligi kuu Kiba. Naye anataka kucheza ligi kuu.
Kwa akija Yanga anapata namba wewe.
Harmonize anacheza bonge la mchezaji.
Namba ya nani anapiga?
Namba anamtoa mtu yoyote yule.
Anamtoa nani wewe? Au ukiangalia pale Yanga anamtoa mchezaji gani?
Tushaongoza goli 5, anatoka Aziz Ki anaingia Harmonize.
Kwa hiyo unaposema Aziz Ki hamna kitu kwa Harmonize.
Tushapiga goli 5 kumbuka. Tushapiga goli 5. Yes, ndo anaingia Harmonize, anakwenda Harmonize, anakwenda pale kusambaza upendo kama yule fundi yule. Anaujua yule. Anajua huyo. Hey, mambo ni mazuri kweli kweli kwa sababu tulipata matatizo hapo. Tulipata matatizo hapo, tulifungwa na Al Hilal. Bahati nzuri yani kipozeo chetu, kiburudisho chetu kiko tayari pale mbele kimeandaliwa. Kwa hiyo hatuna budi kwenda kujisuzia.
Kiburudisho chenu ni kipi? Ni Simba Sports hiyo mechi ya kesho kutwa ama vipi?
Simba amekuwa kisuzio kwa Yanga siku zote. Simba ameumbwa kwa ajili ya kuwaburudisha Yanga siku zote. Yaani wakati wowote Yanga tunapomtaka Simba kwa ajili kama kiburudisho huwa tunampata. Wakati wowote Yanga tukimtaka Simba kumtumia kama kiburudisho, sisi huwa tunampata, tunafanikiwa kwa sababu ameumbwa kwa ajili ya kutuburudisha sisi. Ameumbwa kwa ajili ya kuitikia wito tunaotaka wananchi wakati wowote. Atakukumbusha, tuliwahi kufungwa na Zanaco, tukaenda kwenye kiburudisho chetu kama kawaida tukajisuzia. Lakini pia tuliwahi kufungwa na Vipers, mbele akawepo kiburudisho tukajisuzia. Tumefungwa na Al Hilal, mbele kuna kiburudisho. Unaweza ukaona ni namna gani maneno yangu yana ukweli. Hawa watu wameumbwa kwa ajili ya kutupa burudani wananchi. Wananchi tukiwa na stress, tunavuta mkono, wapi kiburudisho, tunakamata bega, leta, tunaburudika. Baada ya hapo maisha yanaendelea.
Kwa hiyo unakusema kwamba wananchi mnatamani sana mjipotezee yale machungu ambayo mmetolewa juzi kwa Simba.
Hatutamani itatokea, ilivyopangwa ndivyo itakavyokuwa, kwa sababu hawa watu wameumbwa kwa ajili yetu, tutawatumia ipasavyo. Wakati wowote tukimtaka Simba Sports huwa tunampata, tunamtumia tunavyotaka sisi. Yaani Simba matumizi yake tunajua sisi, tumtumie vipi. Yaani tumtumie akiwa hai, tuchinje kabisa au tumlaje. Yani yule kwa kweli kolo mtamu. Yani wewe unasimuliwa au wewe unaniangalia mimi hapa au yani unaweza usinielewe, lakini kwa kifupi kolo mtamu. Tunaamini wananchi Tutamla kolo Jumapili vizuri kabisa, iwe kwa chumvi analika, kwa magadi analika, kwa sukari analika. Ndio uzuri wa kolo. Yeah.
Kolo mtamu.
Kolo mtamu shekhe.
Bwana ndugu yangu, ni kwamba tumeona vikosi vyote, lakini kwa maneno mengi yanazungumzwa sana kwenye kikosi cha timu ya Yanga. Kama kuna wachezaji ambao wapo watu ambao kama bado hawajaweka imani nao, yaani hawajaonyesha kile kitu ambacho watu wengi wanakitegemea kukionyesha. Ikiwa kama mwananchi unaweza ukaeleza neno gani hapa?
Ni kwamba Yanga ni timu kubwa sana. Yanga inapokwenda kufanya usajili msimu huu sio kama tulifanya usajili tukiwa na shida. Yanga tuliboresha kikosi, hatukufanya usajili tofauti na timu zingine zilizofanya usajili. Sisi tuna timu nzuri, hata ile ya msimu uliopita ingeweza kuchukua ubingwa, lakini tuliboresha. Kwa hiyo wale tulioboresha ni nani ameingia moja kwa moja kwenye kikosi? Ukiangalia utakuta kwamba hakuna aloingia moja kwa moja kwenye kikosi. Stephane Aziz Ki amekuwa ni mtu ambaye anaingia anacheza, lakini bado anasetiwa, akae kwenye anafanywa setting, akae kwenye mpangilio ule ambao unatakiwa. Umeona eh? Kwa asilimia kubwa ni wale wale wachezaji wa msimu uliopita ndio wanaocheza. Ila hawa tunaingiza taratibu kama tunavyoingizaga Simba kwenye choo cha kike taratibu, mwisho wa siku anajaa tap, mambo yanaenda sawa sawa. Hata hawa wakina Bigirimana wanaingia taratibu kwenye mfumo wa Profesa Nabi. Yes.
Naamini kuna wachezaji ambao Yanga alikuwa hawana ulazima wa kuwasajili msimu huu.
Hakuna mchezaji ambaye hana ulazima. Sijaona mchezaji, hauwezi kusajili mchezaji ambaye hana ulazima. Yanga wachezaji wote kwetu wana ulazima. Yanga wachezaji wetu wote wana umuhimu. Hivyo hayakufanyika makosa. Wachezaji kwanza ni wengi, sio wote lazima wacheze. Wale wanaocheza waache wacheze, lakini sisi tuna kuni akiba. Hata akiumia mchezaji Yanga sasa hivi huwa hatuwazi. Amefungiwa Bernard Morrison mechi 3, Yanga hatuwazi kwa sababu tunaamini kabisa sisi tutakwenda kutoboa katika hili.
Ukiangalia maneno ambayo aliyasema juzi Mwinyi Zahera ya kuzungumzia baadhi ya wachezaji kuto kufanya vile ambavyo wananchi mliyategemea. Alimzungumzia Juma Shaban. Imekuwa ni kitu ambacho kilileta mjadala mkubwa sana. Ikasema nikutana na Makame nitamuuliza, sababu yeye ni mmoja kati ya shabiki ambaye huwa mechi zote za Yanga anakuwepo. Unamuonaje uwanjani ukimwona Juma Shaban anacheza na maneno yale ambayo ameongea Mwinyi Zahera?
Yaani ni kwamba Zahera ni kocha mkubwa sana. Alafu Zahera anauelewa. Kwa hiyo lazima aheshimiwe mawazo ya mtu. Unajua changamoto tulionayo wa Tanzania hususan mashabiki. Mashabiki wengi wa soka hawaujui mpira. Mashabiki wengi wa Tanzania wanapenda timu. Usipende kwanza timu kabla hujajua mpira. Timu ipo kwa ajili ya huo mpira. Ujue kwanza mpira. Mpira bila timu, timu hakuna. Timu bila mpira, mpira hakuna, si ndio? Kwa hiyo lazima uvijue kwanza vyote ndipo uingie kwenye mapenzi. Lakini bahati mbaya sana, tuna bahati mbaya wa Tanzania wengi hawapendi mpira, wengi wanapenda timu. Sasa usipopenda timu, usipopenda mpira, ukipenda timu, kwa maana hiyo wewe utakuwa utachukia mpaka watu. Utakuwa na chuki nyingi. Ushanielewa? Kuna mtu anaweza akawa anaongea ukweli kabisa 100% kuhusu timu yako, alafu wewe ukaona kama anatukana timu yako. Kuna mashabiki paka mtu anamtukania mama yake kwa sababu ya timu. Yaani mtu unapata wapi nguvu za kumtukana mwenzio anamtukania mama yake kisa timu? Ni kwamba watu kama hawa hawajui mpira, wanajua kupenda timu, wenyewe wanajuaga rangi za timu tu, lakini sio kweli. Sasa Zahera hakutukana timu. Zahera alitoa maoni ambayo inatakiwa yaheshimiwe. Ukweli huwa unauma. Sasa kama ukweli unauma, inabidi vile vile unavyouma ufanyiwe kazi. Lakini kama kakosea, inawezekana kweli kakosea, lakini pia yale ni maoni. Kuna vingine kakosea, lakini kuna vingine ni vya muhimu sana. Lakini watu wasiojua mpira watamwataka. Hey, amefanya hivi, amefanya hivi. Mpira, hizi klabu zipo kwa ajili ya kukosolewa. Manchester City mnaiona iko ya moto vile pale Uingereza, inakosolewa. Arsenal mabingwa watarajiwa wa kule Uingereza pale England, wale wanakosolewa, wako kileleni juu, lakini wanakosolewa. Ni timu gani isokosolewa? Hivyo tuheshimu watu wanaotukosoa.
Ndio kitu cha kwanza kwenye timu yetu ili iendelee. Ni vyema ukakosolewa kuliko timu isokosolewa. Kwangu mimi naona. Kwa sababu ukikosolewa unakwenda kujiangalia kwenye kioo. Je, nilivyokosolewa ni kweli? Kama ile kasoro ipo si unaitoa? Ukirudi tena hautokosolewa. Lakini umekosolewa unapuuza, toka hapo, nenda zako. Haya, kile kilichopo hapo utakiona. Utaendelea kuwa nacho, atakucheka watu wengine.
Kwa hiyo Makame, unataka useme kwamba alichokiongea Mwenye Zahera ni sahihi kabisa kwa baadhi ya wachezaji wa Yanga kwamba hawafanyi mazoezi vizuri, wanajiachia tu mili yao, wananenepa hivi.
Kwani Zahera si alikuwa ndani ya timu? Kama alikuwa ndani ya timu inawezekana, lakini kama haiwezekani amekosea. Ila sidhani, nimemsikiza vizuri, kuna vitu ameongea ni point kweli kweli, sio vya kupuuzia wala sio vya kudharau, lakini kuna vitu ameongea ambavyo alikuwa labda pengine hakutumia lugha sahihi. Kwangu mimi tuyaache kama yalivyo, kwa sababu ameongea yeye. Lakini Watanzania wengi naomba tujifunze mpira. Leo ndugu mchambuzi, mimi ni mchambuzi wa soka. Kwa hiyo kama mchambuzi nawapa faida hiyo. Mashabiki wenzangu tujifunze mpira kabla hatujapenda hizi timu. Yes.